Hatua ya kwanza unapokuwa unaenda kuanza hii biashara, hatua ya kwanza ya kitu ambacho unapaswa kuweza kukifanya, hatua ya kwanza ya mtu yeyote anayeanza hii biashara ni kutengeneza mpango kazi ambao ndani yake kuna ndoto na malengo yake yaliyomfanya ajiunge na biashara, ikijumuishwa na ratiba ya kufanya kazi kufikia malengo yake. Hatua hii ina sehemu kuu tatu ambazo ni muhimu uzielewe na kuzifanyia kazi kabla ya kusonga hatua inayofuata. Katika biashara yoyote ile, msingi wa kwanza katika biashara ni ndoto. Kwa hiyo unapokuwa unaanza hii biashara, kabla hujaenda hatua nyingine yoyote ile, hakikisha kwamba umeandika ndoto zako. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kutengeneza mpango kazi wako, ambao mpango kazi wako, sehemu yake ya kwanza katika mpango kazi wako itakuwa ni kuandika ndoto zako. Kwa hiyo ndoto ni msingi wa kwanza katika biashara hii. Unapoanza biashara tu, cha kwanza ni kuandika ndoto ulizokuwa nazo kwenye maisha yako. Kwa lugha rahisi, lazima uandike sababu zilizokufanya uanze biashara hii. Yaweza kuwa hujui kwamba labda ndoto zako ni nini, lakini hebu fikiria kwamba kama leo hii pesa kwako isingekuwa ni tatizo, ni vitu gani ambavyo ungetamani kuweza kuvifanya? Yaani kama ungekuwa na pesa za kutosha benki, ni vitu gani ambavyo ungetamani kuvifanya kwenye maisha yako? Basi hivyo vitu ambavyo ungetamani kuvifanya kwenye maisha yako, hizo ndo ndoto zako. Usipojua nini unataka, utashindwa kufanya biashara kwa sababu utakosa kitu kitakachokuwa kinakusukuma kufanya biashara hii. Kwa hiyo, ndoto zitakusaidia kukupa kusudi la kuishi duniani na kujua unataka nini. Okay? Katika masomo ambayo yalikuwa yameweza kupita katika kozi ya Masterclass ambayo tulikuwa tunajifunza tukiwa na Jerry na Nauka, tuliweza kuangalia kwamba kwenye maisha yako ndoto ili iweze kuwa ndoto ni lazima umejua, yani kusudi lako ni nini. Ndoto ndizo zinazokujulisha kwamba kusudi la uwepo wako duniani ni nini. Kwa hiyo, kwa sababu ndoto siku zote haipo tu kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini pia ndoto inakuonyesha kwamba wewe upo duniani kwa ajili ya kuwasaidia pia watu wengine. Kwa hiyo kusudi lako. Kwa hiyo ndoto zitakusaidia kukupa kusudi la kuishi duniani na kujua unataka nini. Ndoto zitakusaidia kujua ukubwa wa gharama unazotakiwa kulipa ili uweze kukamilisha ndoto yako. Ndoto zitaendelea kukupa hamasa, msukumo wa kufanya kazi kila siku. Ndoto ni kama mafuta ambayo yanakupa nguvu ya kusonga mbele na kupambana. Ndoto zitakusaidia ujue ni tabia gani mpya unahitaji kuwa nazo na tabia gani unapaswa kuziacha ili kutimiza ndoto hiyo. Unapoanza biashara hii, ni kazi sana kufanikiwa kama hauna ndoto. Ndoto zitakupa uvumilivu wa kuvishinda vikwazo na changamoto za kukatishwa tamaa, kurudishwa nyuma, kuchekwa, kudharauliwa, kuzodolewa. Hivyo ndoto itakupa ngozi ngumu kama mjasiriamali. Kwa hiyo unapokuwa unaanza hii biashara, katika mpango kazi wako, katika sehemu ya kwanza unapokuwa unaandika, lazima uweze kuandika mpango kazi wako, ambao mpango kazi wako cha kwanza ni kuandika ndoto yako. Kwa hiyo andika ndoto zako, andika mambo 10 ambayo ungetamani kuweza kuyatimiza kwenye maisha yako ambayo umekuwa ukiyatamani. Kama ni kuweza kuwasaidia watu wengine, kama ni kuweza kumiliki nyumba nzuri, kama ni kuweza kumiliki gari nzuri, basi ujue ni gari namna gani. Andika ndoto zako, kuwa bayana, ujue nini unataka kwenye maisha yako. Ukishajua nini unataka sasa, ndipo inakuja katika sehemu ya pili. Okay, na labda kabla sijaelekea sehemu ya pili katika mpango kazi wako, ni kwamba usipoandika ndoto yako, usipojua nini unataka, usipokuwa ukianza hii biashara na hujaandika ndoto, ni kwamba wewe unakuwa ni mzururaji kama wazururaji wengine. Kwa unakuwa umeingia kwenye hii biashara kama mzururaji kwa sababu haujui kusudi la uwepo. Ni sawa na mtu aliyeamua kulipa nauli yake akaenda Dar es Salaam au akaenda South Africa, whatever, sehemu yoyote ile, alafu hajui kilichompeleka ile sehemu ni nini. Sasa huyo mtu tunaita ni mzururaji, na kwa lugha nyingine anakuwa ni kama takataka tu, kwa sababu kitu chochote ambacho hakijakaa sehemu ambayo sio yake, hiyo ni takataka. Sasa mwisho wa siku Wapo watu wengi sana ambao wameanza hii biashara wakiwa hawajui wanachokitaka ni nini. Kwa unakuta sasa ni watu ambao wanaishia tu kuchanganyikiwa na hata mwisho wa siku wanaishia kuanza kuzichukia biashara, lakini kumbe biashara haina shida yoyote. Wakati mwingine wanaishia kuanza kulaumu za viongozi wao au kulaumu downliners wao na watu wengine, lakini kumbe wao hakuna shida kabisa, lakini ni kwa sababu wao wenyewe hawajui wanachokitaka ni nini. Kwa hiyo wanashindwa kufocus kuweza kupambania malengo yao, na mwisho wa siku miaka inaenda miaka inaenda wakiwa hawajafanya lolote. Kwa hakikisha kwamba unakuwa na ndoto, andika ndoto yako. Okay, baada ya kuandika ndoto yako katika mpango kazi wako, jambo la pili ni kuweka malengo. Okay, kuweka malengo, kuweka malengo yako. Lazima uamue unachotaka kukipata ndani ya biashara hii uliyoianza. Je, umejisajili wewe unapata punguzo la bidhaa tu? Kama hilo ndio lengo lako, basi hakikisha kwamba unatumia bidhaa na unaweka mkakati kwa kuweza kutumia bidhaa zako kwa uzuri, kwamba okay, kila baada ya muda gani utakuwa unatumia bidhaa gani kwa ajili ya kuboresha afya yako, na pia umepanga kuweza kuzipata hizi bidhaa kwa gharama punguzo, labda kulingana na changamoto yako umeshauriwa kuweza kutumia bidhaa kwa muda gani. Kwa hakikisha unaweka mpango kazi wako, na kwa kushirikiana na aliyekushirikisha kuweza kujisajili, basi hakikisha anakusaidia uweze kufikia hilo lengo lako. Lakini pia je, unatafuta kutengeneza pesa zitakazokusaidia kumiliki gari au nyumba yako mwenyewe, au unataka kutengeneza pesa zitakazokupa uhuru kamili wa kipato? Ili kufikia malengo yako, lazima kwanza utambue ni nini unahitaji, kisha weka ratiba ya kufikia hayo malengo. Niamini kwamba mtu wa kawaida akifanya biashara hii na kuweka juhudi kubwa, anaweza kufikia malengo yake katika kipindi cha miaka 2 hadi 3. Kwa hiyo hivyo, andika kwenye diary au daftari yako ya malengo. Malengo ni ndoto yenye ukomo wa muda. Kwa hiyo, muda wa kuyatekeleza. Kwa hiyo hakikisha kwamba umeandika. Malengo yote ambayo hayajaandikwa, hayo sio malengo. Hivyo ni lazima yawe yameandikwa. Pia lazima yawe ni malengo yanayopimika. Fikiria juu ya kile unachotaka kufanya mara moja. Kisha fikiria juu ya kile ungependa mpango wako wa miaka 2 kiweze kuwa hadi 5 kiweze kuwa kimekamilika. Sawa? Hilo ni jambo la msingi. Lakini pia fikiria kuhusu kile unategemea kukipata kwa muda mfupi na kuhusu kile ungependa kuwa nacho ndani ya miaka 2 hadi 4. Amua upya yale matakwa au matamanio uliokuwa nayo. Sawa. Kwa sifa za malengo, lazima malengo yaweze yaandikwe kwenye daftari maalum la kudumu. Kama haijaandikwa, hayo sio malengo, yatabaki kuwa ndoto na tamaa tu. Malengo pia yaandikwe katika wakati uliopo na yawe na muda wa kuikamilisha. Mfano, mimi Hairam Hassan ninashukuru Mungu na nina furaha kubwa, ninamiliki nyumba yangu ya ghorofa iliyopo Dizzim, Dar es Salaam kufikia mwaka 2023. Kwa unaweza kuona kwamba hii mfano huu unaweza kuwa malengo yako yanazungumza katika wakati uliopo, lakini katika wakati ujao ambapo wakati imekamilika. Na mfano mwingine ni kwamba mimi Amos Haruma Kyando ninamshukuru Mungu namiliki gari lenye thamani ya milioni 210, aina ya Mitsubishi Outlander 5, toleo la mwaka 2022 ifikapo mwaka 2028. Nashukuru sana na ninayo furaha kubwa kuweza kutimiza ndoto kubwa namna hii. Kwa hiyo huo ni mfano wa malengo. Kwa unapoandika malengo yako, andika katika wakati uliopo na wakati ujao. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa tunaomba Mungu au tunapozungumzia mafanikio, mafanikio ni imani. Na imani ni hakika juu ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo na Biblia inatuambia pia chochote unachoomba kwa jina langu aminini ya kwamba mmekwisha kukipokea, hata kama bado hakijaja. Kwa cha msingi tu kwa kuwa una imani na umemuomba Mungu, aminini umekwisha kukipokea. Kwa hiyo unapokuwa unaandika ndoto zako, amini ya kwamba hizo ndoto zimeshatimia kwenye kichwa chako. Bado tu kuweza kuleta picha halisi katika utendaji kazi wake au katika muonekano wake. Lakini wewe kwenye kichwa chako tayari ushaiumba ndoto yako. Kama ni gari zuri tayari unamiliki na unalitembelea. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyoandikwa ndoto. Okay? Mambo ya kuzingatia ili uweze kuongeza kasi ya kukamilisha ndoto zako. Kuwa na kitabu cha ndoto zako, hii inaitwa Vision Book. Hiki ni kitabu maalum ambacho umeweka picha za ndoto zako kama vile picha ya nyumba, Inaweza kuwa nyumba sasa unaweza kujiuliza, okay, hii nyumba sasa mimi napataje? Okay, hakuna kitu ambacho hakijakaa ambacho wewe unakitaka ambacho hakipo. Kwa hiyo cha msingi nenda kapige picha au nenda kwenye nyumba yote ambayo unaitamani unapokuwa unatembea, nenda kwenye watu ambao wamejenga nyumba za aina unazozitamani, kapige picha au ingia kwenye mtandao ya kijamii Google, unaweza ukapata picha ya ndoto yako, afu hiyo picha ya nyumba iweke kwenye hiyo vision book yako. Okay, inaweza kuwa ni usafiri unaotamani, tafuta picha yake uiweke kwenye kitabu. Inaweza kuwa ni shule, weka pia picha ya shule yako ambayo unaitamani, ambao unataka kuianzisha, iza ni mradi wa shule, iza ni miradi mbalimbali. Okay, familia gani ambayo ungependa kuwa nayo, wawe wamevaaje? Unaweza ukaweka pia picha ya familia hapo, hata kama sio yako, lakini familia namna hiyo. Hizo unaweza ukagoogle tu familia labda ya baba na mama wakiwa aidha watoto wa kike wangapi, wa kiume wangapi, ukaweka hiyo, ni ndoto yako. Okay, maeneo ya kutembelea, mfano mbuga ya Serengeti, tafuta picha ya Serengeti weka hapo. Dubai, tafuta picha ya Dubai weka kwenye vision book yako. Zisome ndoto zako kwa sauti kubwa. Hii itaongeza imani ya kukamilisha ndoto zako, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Ndoto utakuwa unazisoma mara kwa mara. Zisome asubuhi na jioni kila siku. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vitakusaidia kukuza imani yako na kuifikia malengo yako. Lakini pia jambo lingine ni kutembelea maeneo yenye ndoto zako na kuzishuhudia kwa macho katika uhalisia wake. Mfano, kutembelea showroom za magari ya ndoto yako, mtaa unaohitaji kujenga nyumba ya ndoto zako, lakini pia kutembea mitaa yenye nyumba ya ndoto zako unaenda kutembelea. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya hivyo kwa ajili ya kukusukuma uweze kufikia ndoto zako na kuzikamilisha kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia. Hakikisha unajitamkia maneno chanya, pia ni jambo la msingi sana kwenye kioo kila siku asubuhi. Kama huna kioo kikubwa, basi unaweza ukatafuta ukaweka kioo chako katika chumba chako. Kila siku jitamkie maneno ya chanya kila asubuhi. Mfano, mimi ni tajiri, mimi ni kichwa, mimi ni mshindi, mimi sio roza, mimi ni kiongozi, mimi ni tajiri wa kwanza, milionea wa kwanza katika familia yangu, mimi ni baba mwenye nyumba, ninamshukuru Mungu, mimi ni mama mwenye nyumba. Kwa hiyo jitamkie maneno machanya chanya chanya yenye kukutia hamasa zaidi. Na sehemu ya tatu, panga ratiba yako. Okay, hii ni biashara yako. Ni biashara ambayo itakulazimu kukutana na watu kuwaelezea biashara. Ili kujenga kwa ufanisi, lazima upange muda wa kuifanya kwa njia inayofaa zaidi. Kuna masaa 24 tu kwa siku. Ili kufanikisha malengo ulioweka, lazima ubadilishe jinsi unavyotumia masaa yako 24. Ni lazima utafute muda wa angalau masaa 7 hadi 10 kwa wiki na kuendelea, kulingana na uwekezaji wako na malengo yako pekee kwa ajili ya kujenga biashara yako. Fanya kazi kwa karibu na aliyekusajili ili akusaidie kukupa mwongozo na mbinu ya kujenga biashara yako kwa ufanisi mkubwa. Jua tarehe, muda na vitendea kazi vyote unavyohitajika kuifanya biashara yako kwa ufanisi. Pia hakikisha unahudhuria seminars na matukio ya biashara. Haya ni matukio makubwa muhimu kwa mafanikio yako. Kwa jambo la msingi tunapokuwa tunamalizia katika kipengele hiki cha sehemu ya kwanza ya mpango kazi wako, cha kufanya ni kwamba chukua diary au kitabu au daftari lako na uandike ndoto na malengo yako. Ili kuwa na ufanisi, malengo lazima yawe mahususi yanayoweza kupimika. Chukua dakika chache na uandike kipengele ungependa kutimiza. Unaweza kushauriana na aliyekusajili kwenye biashara namna ya kujaza malengo yako. Sawa, lakini ikiwa umeweza kuelewa hapo ambavyo nimeeleza, basi unaweza kufanya wewe mwenyewe. Kwanza, andika sababu iliyokufanya uanze hii biashara. Pili, mwisho wa kipindi changu cha mafunzo ya miezi 6 ya awali haya, andika unapata kiasi gani, sawa, kila mwezi. Yaani baada ya miezi 6 unataka unaingiza shilingi ngapi kila mwezi. Okay? Mwaka wangu wa kwanza ninapokea kiasi gani? Andika kwamba mwaka wako, hata kama ulianza biashara muda, lakini tangu umeanza kupata mwongozo, basi andika katika mwaka wako wa kwanza unapokuwa unaisha, Unapotimiza mwaka mmoja katika biashara hii unataka unapokea shilingi ngapi kwa mwezi? Sawa? Lakini pia na hapo unaweza ukajumlisha bonus pamoja na mauzo ya rejareja kwa pamoja. Lakini mpango wangu wa miaka 2 hadi 4 ninapata kiasi gani au ninapata nini? Kwa hiyo unaweza kuwa pia umeandika vitu ambavyo unavipata kwenye hii biashara. Hicho ni kipengele cha kwanza. Okay? Kipengele cha pili, chukua dayari yako na upange ratiba yako ya kufanya biashara. Muda gani utakuwa unautumia kujifunza? Andika. Muda gani utakuwa unautumia kualika watu? Invitation. Maana bila kualika watu ambao watajifunza biashara yako au kuweza kujifunza bidhaa zako, pia itakuwa kwako ni changamoto. Kuandika. Lakini pia muda gani utakuwa unautumia kuelezea biashara kwa watu? Yaani muda gani ambao utakuwa unawashirikisha watu biashara tu? Andika. Muda gani utakuwa unafanya pia ufuatiliaji, yani follow up, kwa ajili ya kuwauliza watu ambao uliwaeleza kuhusu biashara, aidha ukaeleza pia kuhusu biashara yako, kuhusu bidhaa au fursa. Basi ni muda gani ambao utakuwa unafanya follow up? Andika. Lakini pia yes, baada ya kuandika hayo sasa hakikisha unakuwa na nidhamu ya kufanya yote ambayo umepanga kuyafanya kwenye ratiba yako. Kwa hiyo zingatia sana hayo na utaweza kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeweza kuangalia haya, tunaenda kuelekea katika hatua ya pili ya namna ya kuweza kufanikiwa na kuanza biashara kwa haraka. Karibu.